Tash, jina ya watu wa kuchemshwa. Jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash.
Jesus.
Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Juzi mliona Sky Live. Alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes. Si ni ukweli?
Yes.
Na alikuwa amejibreach breach breach. Hey! Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule.
Hapana.
Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International. Mimi ndio niliwapeleka.
Yesu!
What did you say?
Na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term.
Hakuna.
Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa.
What?
Mwanaume wa kuchemshwa. Mimi sichukii huyo mwanaume. Huyu mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu. Tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane. Lakini alini block na mimi nitadeal na yeye. Aliblock familia, nitadeal na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba. Mpaka Sky anachukia kila mtu. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart.
God forbid.
Mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya.
Ulisikia wapi?
Haezi takia Sky mabaya.
I say, what are you talking about?
Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia.
Hakuna uongo hiyo.
Really?
Tash,
Do you know who you're talking to?
Jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau.
Allah. Allah.
Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash.
I say, what are you talking about?
Tash ni jina ya uongo,
Jesus.
ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake.
God have mercy upon us. Very interesting.
Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Ndio wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Judge akawa amesema watoto nipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu.
We don't care.
Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi kwani hauna power? Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni.
Surely. Surely.
Anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time. Kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume haezi mwambia makosa maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika.
My God.
Ati usikiaga mtoto wa Kanyari amezaa akiwa na miaka 14. Tashindwa sasa Kanyari huyu anataka kusimama kiti ya Kasarani na mtoto wake alizaa. Watoto hao kama hamutapeana, mimi na Kayole nzima tutawakujia. Mimi na watu wa Gituamba tutawakujia. Watoto wameharibiwa kichwa na Gitau.
Oh, poor child.
Amewaharibu kichwa.
God forbid.
Kuwa hai nilikuwa naona hawa watoto. Saa hii siwaoni. Wamefungiwa huko.
Surely. Surely.
Saa hii nikipiga simu haichukuliwi, wamenyang'anywa simu.
Nini inaendelea kwa ground tuambiwi?
Kwa gate siwezi ingia maana siwezi enda nyumba ya mwanaume mwingine.
What?
Sifai kwenda kwa nyumba ya mwanaume mwingine, si right.
Kwa hivyo sijaenda kwa nyumba yake, siwezi waona, siwapigii simu, hawanipigii simu, hakuna vile naweza wa access. Na wakati mama hao alikuwa hai, mlikuwa mnaona hawa watoto walikuwa wanashinda hapa, alikuwa anashinda hapa kila siku, lakini saa hii hawashindi hapa kwa sababu wamekuwa brainwashed.
Hii tuhusu.
Wameoneshwa mpaka shosho yao ni mchawi, mama ya Betty Bayo ni mchawi.
Come again.
Na wakati ambapo Betty Bayo alikuwa hai, huyo shosho alikuwa anaishi na wao.
You are a liar.
Tasha, rudisha watoto, waachilie watoto.
Come again.
Ako na watoto wake wawili wako ng'ambo,
Nani naeleza wewe?
azae wengine ni sawa, lakini wangu wanipee nijilelee mwenyewe. Sitaki mtoto wangu aharibike, alafu miaka ya baadaye mtoto wangu awe ananiambia mbona huku nipiganianga.
Okay.
Si hivyo ndio mtoto ataniuliza?
Exactly.
Niuliza, daddy, mi sikuwa najijua, I was only 13. Mbona huku nipigania? It's high time niwapiganie.
But hawa jamaa hutuchafulia jina sana. Wewe sasa mwanaume utakwambiaje watoto wa mwanaume mwenzako? Anakuambia nipe watoto wangu mimi niwajukumikie, wewe unakwambia. Na wewe wako umewacha sijui wako wapi, hata hujui wana survive aje. My friend, huyu jamaa kwani anaitwa sijui Tash ama anaitwa Gitau? Huyu jamaa ni mwanaume wa wapi? Watu wakienda men's conference, yeye anakuwa wapi? Kwanza anaitwa Tash. Hii Tash sijui ni jina gani? Mi sijawahi sikia tangu nizaliwe, sijawahi sikia mwanaume mwenye anakuambia watoto wa mwenzake. Wanaume huku nje kwanza, hata wakioa bibi mwenye ako na mtoto inakuanga ngori sana. Anamwambiaga huyu mtoto peleka kwao. Lakini sasa nimeshangaa huyu jamaa, yeye sasa anakuambia watoto wa wenyewe na ako comfortable. Jamaa anapigwa lecture on national TV, lakini bado amekwamia tu. Hiyo jaribu na wanaume wengine utaona. Utaletewa watoto hata kwa mkokoteni. Kwa sababu ni rare sana usikie mwanaume amekwambia mtoto wa wenyewe. At least ungekuwa umewasomesha, umewapeleka university, wamepata job. Hiyo inaeleweka, utasema ulifanya nini? Ulijukumika. Lakini wewe unakaa na watoto wenye haulipii school fees, baba yao ndiye anawalipia, alafu bado unawakwamia. Hapa juu lazima iko shida. Hapa juu iko shida, kwa sababu how comes wewe unakwamia watoto wenyewe na watoto wako wanateseka mahali? Si uchukue watoto wako ujukumike, wacha huyu naye ajukumike na watoto wake. Hajawakataa, anawahitaji. Ni wewe umekataa kumpatia. This is very funny. Hii ni aibu, hii unaaibisha wanaume bwana. Patia mwanaume watoto wake ateseke nao. Ulisikia alisema vizuri, hata nyoka ukaa na watoto wake, hata mchawi ukaa na watoto wake. Ni ukweli. We tafuta wako na uzuri wako, kaa na watoto wako, wacha watoto wako wakutambue. Lakini watoto wa mwanaume mwingine peana,